Express tena 58, 58.
Ndiyo taathira kubwa ambayo Barngetuny ameachia taifa na hata ulimwengu.
Express tena sema hawezekana 58.
Miaka ya 90 ambapo mnada wa mbuzi uliandaliwa kwa lengo la kuwafanya wakazi wa Baringo wajitegemee. Mnada uliowaleta pamoja vigogo wa siasa hususan wa chama tawala cha KANU wakati huo.
Hivyo sisi ni KANU tamu, my friend.
Huku akiandamana na mwandani wake rais mstaafu Daniel Arap Moi. Mnada uliomzolea umaarufu pembe zote nchini enzi za chama cha KANU.
Na sisi nafanya hiyo auction wakati karibu Christmas. Kama wewe naweka mkono juu, wewe unasema 10,000. Sasa nakuwa mashindano 50,000, 100,000 mara moja. Ikiona watu na nyamaza, nasema mara ya kwanza na mara ya pili. Basi.
Kwenye risala yake kwa familia na marafiki, Rais Uhuru Kenyatta amemtaja mwenda zake kuwa kiongozi mwenye sifa za kipekee na kwamba alikuwa mfano mzuri kwa wengi. Kwa upande wake, naibu rais William Ruto amemtaja mwenda zake kuwa alianzisha miradi mingi ya maendeleo katika kaunti ya Nandi na kuongeza kuwa atakumbukwa kuwa kiongozi wa taifa mwenye malengo, baba na babu. Ni safari ambayo mwenda zake alianza kuipanga kitambo kidogo, kama alivyoeleza kwenye mahojiano haya na Citizen Nipashe miaka kadha iliyopita.
Hii hapa ulimwengu hapana yetu.
Kifo chake kikijiri wakati rais na naibu wake wakijiandaa kufika kwenye kaunti ya Baringo kufufua mnada huu wa mbuzi. Ezekiel Barngetuny ameacha mke na watoto 12. Aliaga dunia akipokea matibabu kwenye hospitali moja hapa jijini Nairobi. Shisia Wasilwa, Citizen Nipashe.